Yote tutarekebisha hivi karibuni. Tunaona pesa ya serikali inasanywa, ma MPs wanapewa, magavana wanapewa, wanapatiwa ile mtu na yetu anaitwa Yesa. Si mnamjua Yesa? Aletee nyinyi watu wachache. Si pesa yote ya serikali tuweke pamoja tusomeshe watoto wote vile Kibaki alifanya. Hakuna haja kuchukua pesa ya serikali ukose kusomesha watoto. Maprincipal wametuongelesha, hawajapewa capitation, wameshindwa kulipa suppliers. Mashule yote iko na shida kwa sababu pesa ya serikali inachukuliwa kupitia kwa National Intelligence Service, inapatiwa rais, anapatia wabunge kuja kuconfuse watu wetu. Lakini hakuna shida. Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Andũ a Kĩrurĩ mwĩkuo? Mwĩkuo andũ aitũ? Hii maneno yote itaisha na siku zijazo tutarekebisha kupitia kwa kura, na sisi tutapiga kura ya amani, na tunataka watu wajiandikishe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nimesema jana usiku, nyinyi ndio tegemeo la taifa letu, kwa sababu nyinyi hamuna ukabila na nyinyi hamwezi hongwa na mtu yeyote. Tena nyinyi mnaona mbali na mnaelewa mambo mingi hata kuliko sisi. Tunataka Gen Z wetu wote wachukue vitambulisho, wajiandikishe kura, ndio tuende pale kwa uchaguzi. Huyu Kasongo akuwe one term. Si ni one term? Ni one term, si one term? Harambee! Yote iko hapa ya kufikiria unaweza danganya hii watu ya Mlima Kenya. Ulitudanganya sisi na Biblia tukaangukia. Sasa unatuma MPs na pesa ati 500 5 ati udanganye sisi. Wajinga waliisha katika sehemu hili na hakuna mtu ya kudanganywa. Ile wanaendelea nayo ni wizi ya mashamba. Pale Ngong Road wameiba eka 5 acres, imekatwa leo usiku. Na wale watu wamepewa kiwanja ya kujenga ile ya Talanta Hela, wanaambiwa wajengee rais hoteli hapo, ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi, na huyu Arap Mashamba, si mnajua Arap Mashamba? Sasa amechukua 5 acres pale Ngong Road, na hiyo watu contractor ambaye anajenga hiyo stadium ya Talanta Hela ndio anamjengea hiyo hoteli kama commission yake ya kumpatia hiyo kazi. Na hii ndio maneno tunataka tukomeshe.